Tola, ina Baka, ina nani, ina uwezo wa kucheza CAF Champions League, wakilishi wa kwanza. Yanga ambayo ina Msheri ina uwezo wa kuwakilisha tena CAF Champions League kwenye timu ya pili, second team.
Maana hiyo ni kwamba hakuna mnayemhofia.
Shehe, yani hiyo Yanga ya pili yenye Msheri, yenye Kibwana Shomari, yenye Kibabage, yenye Babu Kaju, hiyo ina uwezo wa kucheza Champions League tena timu nyingine.
Sure boy.
Alafu kaichukua tena Yanga ya tatu ya Khomeini Abubakari ambayo ina Khomeini Abubakari, alafu unachanganya na vile vyuma vingine ambavyo muda mwingine tunavipeleka kwenye mapinduzi, kwa sababu kama uhamiaji anacheza shirikisho hivi, Yanga yenye Abubakari Khomeini haichezi shirikisho ni vipi?
Chama leo tumemuona magoli 4 takriban amehusika, ameasisti, lakini goli moja amefunga. Pengine labda huu kiwango cha Chama mnakizungumziaje? Alisema anakuja kuishia Young Africa.
Kwanza mimi niseme walikuwa wanamuita mzee, lakini mimi nilichoona ni mzee wa kazi, yani mzee wa kazi ana shughuli kweli kweli. Na kitu pekee ambacho napenda kumwambia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, karibu Young Africans, sisi tunakukaribisha. Tulikuwa tunataka mchezaji ambaye anapotoa mchango wake basi wachezaji wenzie wauthamini ule mchango wake kwa kutumia zile nafasi. Haiwezekani mchezaji anatoa assist, ana make kipindi kile alikuwa akitoa pasi kampa John Bocco, yani zinapaa tu, mara nyingine mtu anaukanyaga anaanguka mwenyewe, mara kampa Mugalu. Sasa kaja huku akimpa Dube anaweka.
Kwani changamoto kule ilikuwa nini?
Sasa kule changamoto aliyokuwa wanacheza nao
Mpaka anapaisha paisha.
Huku si ndo amesema hana furaha, lakini
akiwapa hawajui kutumia. Sasa Chama huku akiweka kaeka kwa Azizi kamba, akiweka kaeka kwa Dube kamba. Jamani nyie Chama huyu nendeni kwenye hizo namba. Mimi niliwahi kuambia mkabisha, Ajibu hajawahi kuonyesha kiwango bora kwenye timu yoyote zaidi ya Yanga. Na hata huyu Chama huyu kashazurura kwenye vilabu kibao. Njoeni msome data za Chama za msimu wake wa kwanza akimaliza msimu. Afu mniambie Chama huyo kawahi kucheza klabu gani kwenye kiwango hiko. Msimu ukimalizika atakuwa na assist zaidi ya 20 na atakuwa na magoli zaidi ya 20 ambapo hajawahi kufanya mahali popote, atafanya akiwa Yanga.
historia itaandikwa.
Chama mzee wa kazi, si mnasema mzee wa kazi.
Godi, umeona matokeo ya Azam lakini
Tukutane Ethiopia goli.
Azamu uno, mzee wa uno, mzee wa uno pole, limekukuta jambo.
Kwa hiyo kusema Azam imeponzwa na Uno APR.
Mzee wa uno anawaponza, mzee wa uno anawaponza na ataendelea kuwaponza. Yaani kilichobaki kama wanaweza wamchukue mzee wa uno wamrudishe kwenye timu zao za vijana. Kama ikishindikana kabisa basi wamuuze au wampeleke hata kwa mkopo Lipuli, Ndanda. Mzee wa uno ana gundu. Azamu sio ya kushindwa kuvuka hatua ya awali. Azamu wenyewe ilikuwa haina huyo mzee wa uno ilikuwa inavuka. Azamu sasa hivi hata haiwezi.
Mzee wa Uno yani Faisal hapo sasa.
Sasa kwani wewe mjui? Yes ndio huyo twanga pepeta nani huyo nani?
Hapo unamzungumzia Faisal.
Yes ndio yeye anataka kupata kazi Tukuyu Sound. Mimi nimeongea na Toto Kalala.
Sound na uchezaji wapi na wapi Godi?
Sasa ndio shughuli anayoiweza. Wewe Faisal anajua mpira. Huo mpira anaujulia wapi? Lini kajua mpira kaivusha timu?
Lakini kashindanishwa na Aziz Ki msimu uliopita. Ni mchezaji mzuri.
Sio wachambuzi wenu wa mchongo hao wanaolazimisha, hao wachambuzi wanaolazimisha data za uongo. Anashindanishwaje na Azizi? We, Azizi. Hivi unajua Azizi ni thamani ya kikosi kizima cha Simba? Astaghfirullah alazim. Hivyo hivyo.
Unaizungumzia bilioni 7 hapo.
Sasa Azizi bilioni ngapi? Wewe unajua MVP wa ligi thamani yake, yani ligi unataka kuniambia ligi namba 5 kwa ubora Afrika, MVP wake ana thamani ya bilioni 7.
Kwa hiyo Godi unataka
Ni vipi, mbona kama hesabu zenu ndogo?
Godi kwa unataka kusema kwamba Chama hajawahi katika yaani kufanya kitu ambacho alichofanya leo akiwa Simba. Yaani assist 4 na goli 1, kahusika kwenye magoli 5.
Ali nikawahi kufanya hivyo akiwa Simba. Mechi moja kahusika kwenye goli 5 Chama Clatous. Kama ipo hapa, mimi naweka simu yangu mpasue hii hapa. Mechi yoyote ya Champions League ya Afrika Chama kacheza akiwa Simba akahusika na goli 5.
Watu wanakusikia hapo kwenye goli 7 za Simba zile.
Yaani mimi ndo nataka hizo goli 7 walizocheza.
Goli 8 na Coast.
Alafu Champions League simu hii hapa. Mimi nimesema mwandishi, na hata kama kuna kolo huko kwenye comment aseme sasa hivi bwana Chama amewahi kucheza mechi ya Champions League ya Afrika. Kwenye hiyo mechi akiwa na jezi ya Madunduka kahusika kwenye goli 5, yani assist 4 na goli 1. Kudadadeki.
Wanasema mmekutana dhaifu.
Huyu hamjawahi kumuona, mimi nimesema hajawahi kwani Chama akiwa Simba hajawahi kucheza na Vitalo?
Kwa hiyo leo
Kwanza Vitalo huko kwao ndio mabingwa wanayowakilisha Burundi. Unasemaje timu
Kwa hiyo leo historia imeandikwa leo.
Ligi ya Burundi na Tanzania tofauti.
Leo historia imeandikwa kwa Chama.
Chama amecheza na Vitalo ya Burundi akiwa na jezi ya Simba, hajawahi. Wewe Bisha Manara TV ndo wa kwanza.
Ndio nini?
Chama kashacheza mechi dhidi ya Vitalo ya Burundi akiwa na jezi ya Simba, hajawahi.
Sahihi.
Na Simba walishinda goli 6 kama tulivyoshinda sisi, si ndio?
Nyinyi mmeshinda 10 home and away.
Simba si walipata goli 6? Je, Chama alichangia magoli 5 kwenye goli 6? Chama huyu ambaye mnamuona hajawahi kutokea. Na kama mnabisha, msimu ukimalizika, someni namba za Chama akiwa Yanga kama amewahi kucheza timu yoyote Chama huyo.
Godi, lakini leo umeona kiwango, unazungumziaje kiwango cha Mzize Clement?
Chama mzee wa kazi. Huyo shekhe, unazungumzia mabilioni ya pesa shekhe. Watu wanatakiwa ongeze dau. Hivyo viera vyao vya kufugia kuku hivyo sisi tunavyo.
Kufikia kuku tena.
Maana kuna timu huko viko South Africa mnavipa vyeo.
Mbona umezidogosha Godi?
Hivi kwa sababu yani hivi kwanza hivi kweli sisi na Kaizer kweli wako kutuweka kwenye level moja sasa hivi ya mpira.
Kwamba mmevuka huko.
Ha.
Yaani mshatoka.
Hivi sisi na mtu anakula 4 na Yanga. Hapo mchezaji atoke kwetu aende kwao akale 4 tena.
Sasa si anafuata pesa?
Pesa Yanga ipo shekhe. Kuna tajiri pale anaitwa Ghalib Said Mohamed. Yaani pale kuna hela, na ndio maana nimekwambia thamani ya MVP wa ligi kuu Tanzania bara hii iwekeni sawa sawa, na hili lipelekeni kwa wachambuzi wenu, wasijifanye hawajui. Ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, MVP wake hawezi kuwa na thamani chini ya bilioni 7. MVP wake ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, ila kwa sababu analipwa na GSM hatutangazi tangazi, mnaweza mkawa mnachukulia poa. Ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, Djigui Diarra awe yani ana thamani ya bilioni 634. Nyie hey. Yanga sasa hivi ukigusa booster zima Manchester City ya Uingereza. Akia Mungu nakwambia hiyo.
Masiala ya Godi.
Sasa hapo utaniona kama Kevin De Bruyne, sijui nani Haaland.
Manchester City hii tunaijua au?
Utazama huu mchezo, tathmini yako kwenye kile ambacho umekiona, inawezekana Yanga ikawa bora zaidi ya hapa ama ni aina ya mchezo ambao umeucheza?
Yanga ni bora kwa sababu kila kinachofanyika tunaona kila siku kuna jambo jipya linakuja. Yanga tumezoea kucheza na maball carrier wawili ambao ni Pacome pamoja na Azizi, lakini leo tunamuona Chama akihusika kama ball carrier. Hilo hamjaliona nadhani.
Sisi tunapiga goli nne, goli leo hizo sita, hizo mbili kwa ajili ya yule msemaji wao, kwa sababu alitudharau sana.
Mbili za msemaji.
Msemaji alitudharau, alisema kwamba yeye anatupiga goli 5, hata kama tumpige 6. Na hizo goli mbili ni za kwake msemaji, acha mdomo. Yanga iko vizuri, na hii ni salamu tunatuma kwa wapinzani kwenye ligi. Ni mwendo wa 5 na kuendelea.
Mwendo wa 5.
Na kuendelea.
Tunatuma salamu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwenye ligi kuu ya Tanzania kwamba wajiandae, kwa sababu sisi kila mchezo goli 5 na kuendelea na kuendelea.
Shukrani sana.
Asante sana.